Hali gani mwanafamilia, natumai uko poa kinoma noma. Sasa kama ni mara yako kwanza tu nikukumbushe usubscribe maneno mekundu ambayo uko chini ya video yako, utakuwa umetisha ile kinoma noma. Sasa leo hii nimekusogezea moja ya story ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii, hususan ikimhusisha mwanamuziki Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Gang Music Worldwide. Na story yenyewe ni kwamba kama tunavyojua kuna baadhi ya matukio makubwa ambayo ameyafanya Harmonize hapa karibuni ikimhusisha yeye pamoja na mwanadada Kajala. Sasa bana, watu walikuwa wanazungumza mengi, wanasema kwamba Harmonize kafilisika, vitu kama hivyo, lakini bana, kuna kitu kimoja sana kikubwa sana naweza kusema kwamba kashtukiza sana umma kwa kile ambacho amekionyesha mwanamuziki huyu Harmonize. Sasa issue yenyewe ni kwamba alishare katika Insta story yake ya video fulani vifupi ikionyesha mjengo mmoja hivi bado hajamalizikia, ni mgorofa hivi, ni mgorofa fulani hivi wa kinyama sana, ni mjengo mmoja hapa utauona, nitashare video then utaiangalia uone mjengo wenyewe. Ni mjengo wa kisasa kwa sababu ukiangalia kidogo unaweza kusema kwamba ni kama ni kweli basi itakuwa kapiga hatua kubwa sana, lakini katika ile short video ambayo ameshare aliandikia caption ya maneno kibao hivi, ila mimi nitakusamalizia baadhi ya maneno ambayo aliandika pale. Sasa kwa ufupi tu ni kwamba alichokuwa anakimaanisha kwamba Harmonize alisema kwamba mjengo ambao kaonyesha pale ni wa mama yake mzazi, kwa kamjengea, kwa anajitahidi kadri ya uwezo wake au maliza haraka ili mama yake mzazi enjoy ahamie katika mjengo huo. Sasa japokuwa kuna maneno mengi tena akatokea akadai kwamba huenda mjengo ule sio wa kwake, kwa sababu tunavyojua Harmonize kidogo walikuwa na kesi hivi mahakamani pamoja na bibi mama wake ambaye alikuwa naye kipindi cha nyuma anafahamika kama Sala. Sasa tunavyojua kwamba ilitokea migogoro vitu kama hivyo, lakini Sala ikaonekana kama anadai hivi kwamba kuna nyumba hivi alimjengea Harmonize, kwa hiyo alikuwa anahitaji arudishiwe hiyo nyumba. Sasa wengi walikuwa wanadai kwamba hiyo nyumba ambayo kaonyesha Harmonize basi ni nyumba ambayo ya mwanadada Sala. Kwa hiyo kumekuwa na maswali na majibu, lakini kama ni kweli basi kama ni mjengo ule Harmonize anaosimamia, basi tunaweza kusema kwamba tunampa kongole nyingi sana, kwa sababu ni hatua kubwa sana, ni wasanii wachache sana ambao wanafanya vitu vikubwa kama vile. Kwa hiyo kama ni kweli basi tunampa hongera sana, kwa sababu ni kitu kizuri, si kibaya. Sasa kama mwanafamilia, dondosha maoni yako kuhusiana na hiki ambacho amekishare Harmonize, kama ni kweli au si kweli. Wewe una maoni gani kuhusiana na issue kama hiyo? Mimi nikukumbushe tu pia, kama ni mara ya kwanza usisahau kusubscribe na kuturn on notification ya kikengele ambacho kipo chini ya video hapo, basi utakuwa kwanza kabisa kupata habari zetu punde tu tunavyozitoa. Utakuwa wa kwanza kuzipata tu pale utapata notification, then utakuwa kwanza kabisa kujuza kwamba kuna habari gani ambayo tumekuwekea.